Mwalimu wa wachambuzi Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Naam, Isa Benson Mwakilembe, tupo sisi, tupo.
Naam, mimi ninashukuru kwanza kwa muda wako kwa sababu wadau wetu wanatamani pia kusikia mawazo yako kuhusiana na siku 50 zikahama zikawa 10, ikahama ikawa tarehe 8 mwezi wa 8 ndio mwisho, na hata kabla ya tarehe 8 ndio mwisho, lakini Donald Trump bado amemtuma bwana aliyekuwa anashughulikia masuala haya ya migogoro ya Mashariki ya Kati anajulikana kama Steve Witkoff, nafikiri kitu kama hicho, kumtuma huko Moscow ili aende akaongee na Vladimir Putin.
Ndio, ndio.
Sasa swali linakuwa, kama hii mikwara yote anaipiga, anatumaje tena mjumbe ili aende akaongee na Putin wakati yeye amesema 1 2 3, nakupa 50 ikaonekana haijafanya kazi, nakupa siku 10 uache vita Ukraine, vinginevyo utakutana na mkono wa vikwazo vya nini vya kibiashara, haijafanya kazi. Tarehe 8 mwezi wa 8 mwisho, bado na yenyewe imeonekana kwa Urusi kama imegonga mwamba, lakini bado anatuma mjumbe. Sasa ili tunaweza kulitafsiri kwa namna gani?
Kabla ya hapo, mwalimu wa neno la Mungu, utakumbuka ya kwamba alikuwepo mwanamama mmoja aliyefahamika kama Victoria Nuland, aliyekuwa mara nyingi kama ni balozi wa Marekani ambaye anayeshughulikia migogoro mbalimbali ya kikanda. Lakini tunaona safari hii ameibuka mtu mwingine huyo anayefahamika kama Steve Witkoff, ambaye ametumwa moja kwa moja kwenda nchini Urusi kwenda kuwasilisha maoni ama mapendekezo ya Donald Trump kwa Vladimir Putin. Lakini ifahamike ya kwamba hata yeye mwenyewe huyo Steve Witkoff sio kwamba anakwenda kuonana moja kwa moja na Vladimir Putin jasusi wa zamani huyu akivita, ni kwamba yeye mwenyewe pia anakwenda kuonana na viongozi waandamizi ambao wao ndo watakayemsikiliza, na mwisho wa siku basi mawazo hayo ama ujumbe huo uende moja kwa moja kwa Vladimir Putin. Trump anaweza au Marekani inaweza ikatoa siku na siku na miaka na mikaka na kwa mataifa yale ambayo pengine ni masikini. Sisi ndio mataifa ambayo Trump anaweza akatukemea sisi kama Waafrika, kwa sababu sisi wa Afrika kula kwetu, kushiba kwetu, miundombinu yetu, mambo mengi tu ya kwetu tunategemea sana basi kutoka mataifa ya magharibi.
Yes.
Kwa hiyo mara nyingi anayekulisha ndio anayekutawala, anayekulisha ndio anayekuongoza, anayekulisha ndio anayekupangia uamke saa ngapi ulale saa ngapi. Na ndio maana mataifa ya Afrika ni rahisi mno kukemewa, ni rahisi mno kufokewa kama watoto wadogo, lakini yako mataifa mengine hauwezi kuyafokea wala hauwezi kuyakemea kwa sababu huyalishi. Mtu ambaye humlishi hauwezi kumtawala. Ni hivyo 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 kwa upande wa Vladimir Putin, taifa la Urusi, taifa lenye rasilimali nyingi ulimwenguni. Kama chakula wanacho cha kutosha, tani karibia milioni 400. Kama na hivi mpaka chakula cha mwaka jana tani milioni 150 bado kipo ndani. Kama teknolojia wenzetu walishajikomboa tayari, wako huko wanao ya kutosha. Kama mafuta Mungu amewabariki, na sio tu kwamba Mungu amewabariki, lakini pia Mungu amewapa na akili ya kuweza kutumia rasilimali walizokuwa nazo. Ubaya zaidi mataifa mengine huku kwetu Mungu ametupa rasilimali, lakini kuzitumia hatujui, hatujui tufanyeje, hatujifunzi namna kuzitumia, tupo tupo tu kama hatupo. Lakini kwa Urusi ni nchi ambayo ni nchi kubwa, sio tu kubwa kwa uongozi, sio tu kubwa kwa kijeshi, sio tu kubwa kwa teknolojia au uchumi, ni nchi kubwa hata kwa eneo, ni nchi kubwa hata kwa watu, ni nchi kubwa katika mambo mengi sana. Sasa nchi ambayo imejitosheleza na nchi ambayo imekamilika, nchi ambayo haiishi kwa kuombaomba kama mataifa mengine. Unajua sisi huku tunaishi kwa kuombaomba bado. Sasa utaombaomba mpaka lini? Alizungumza ndugu yetu Job Ndugai ya kwamba tutaombaomba mpaka lini? Lakini ifahamike tu ya kwamba Urusi alitoa siku 50 akiamini ya kwamba anatumia njia ambayo walikuwa wanatumia wakoloni zamani, tunaita intimidation.
Urusi au Marekani? Marekani.
Siku 50 zile zikawa zimeisha. Baada hapo akatoa siku 12 ndio hizo zinaisha. Mwisho wa siku ameona kwamba hakuna mabadiliko yoyote katika uwanja wa vita, bado Urusi ameendelea kutembeza jaramba, bado Urusi ameendelea kuichapa Ukraine, bado Ukraine inachapika. Yaani hamna chochote, yaani mbali na kwamba itoa siku 50, mara siku 12, mara siku ngapi, hata aliwahi kusema masaa 24. Utakumbuka Trump aliyosema masaa 24 na masaa 24 aliyotoa Trump bado alishaishaga. Kwa hiyo kwa nchi kama Urusi hata utoe miaka mitatu, hata utoe masaa mawili, Urusi sio nchi ambayo ukaifokea kama ukaipangia hata kuipangia. Kumbuka ni nchi kubwa. Kwa hiyo nadhani Trump kwa lugha nyepesi tu anapokuwa anaaminija kwamba dunia inamuogopa, anaaminija kwamba kila mtu anamuogopa. Kwa hiyo bidi afike hatua tu aweze kumtuma mjumbe wake. Aweze kumtuma mjumbe wake kwenda kuzungumza na Vladimir Putin. Na kwa sababu hii na ile kauli aliyoizungumza Dmitry Medvedev, akizungumza Dmitry Medvedev amezungumza Vladimir Putin. Msimamo wa Dmitry Medvedev ni msimamo wa Vladimir Putin ya kwamba yani sisi yani kwa kauli aliyotoa nani Trump kwamba anatoa siku 12 ni tangazo la kivita. Kwa Urusi anajiandaa kivita zaidi, na vikwazo ambavyo Umoja wa Ulaya amemwekea Urusi juzi haviwezi kufanya kazi sababu wale wamezoea kuishi katika vikwazo. Kwa hiyo Mwakilembe, nadhani Urusi Marekani inajibu kutapatapa kwa sababu ugomvi wa Urusi na Ukraine imefika hatua sasa hivi, maana kipindi cha Joseph Biden ni kwamba Marekani ilikuwa inaingia hasara katika mgogoro ule wa Urusi na Ukraine. Ila kipindi cha Trump sasa hivi Marekani hataki kuingia hasara, isipokuwa anageuza ule ugomvi kuwa fursa. Kwa maana ni kwamba vita vya Urusi na Ukraine ni fursa kwa Marekani, kama ilivyokuwa miaka ya nyuma 914, 918, 946, 9 1945, vita vya kwanza vya dunia, vya pili vya dunia ilikuwa ni fursa kwa Marekani. Kwa hiyo kwa sasa hivi Trump amekuja na mbinu zile zile kwamba vita vya Ukraine na Urusi ni fursa kwake. Kwa maana ni kwamba kadri Urusi anazidi kuiponda ponda Ukraine, Marekani yeye hawezi kunufaika na ile nchi. Umeelewa? Kwamba kadri Urusi anazidi, kwa sababu tayari kumbuka Trump ameshasaini mkataba na Ukraine, mkataba wa madini wa thamani ya bilioni 500. Maana ni kwamba inabidi Marekani, kama Marekani yenyewe inataka ianze kuchimba yale madini pale, na Marekani inachimbaje yale madini wakati mabomu yanavurumushwa kila kukicha? Marekani inawezaje kuchimba madini ndani ya Ukraine wakati mabomu yanavurumushwa kila kukicha? Kwa maana yake ni kwamba inabidi Marekani atumie nguvu kubwa na ushawishi mwingi, ikiwemo vitisho ama intimidations, ili kumfanya Vladimir Putin akubali kupunguza nini? Kupunguza vita, saini mkataba wa amani, ili Trump apeleke kampuni yakachimbe madini pale. Kwa hiyo maana kwamba nani ule Joseph Biden alikuwa ameingilia vita vilikuwa vinaingizia sana Marekani. Lakini sasa hivi Trump ameona kumbe pale Ukraine kuna madini, basi ni fursa kwake. Kama vile ambavyo Vladimir Putin amechukua eneo la Donbas. Donbas ina thamani ya trilioni 28 dola za Kimarekani. Na vile Trump ameona kuna fursa. Kwa maana yake ni kwamba kama Vladimir Putin ataendelea kuishambulia ile nchi ya Ukraine, ni hasara kwa Marekani kwa asilimia kubwa, ni hasara kubwa mno. Umeelewa? Anakuwa alipoteza kipindi cha Biden, kipindi cha Trump anapoteza. Kwa hiyo inabidi Trump atumie kila mbinu. Ametumia mbinu, aliweza kumsifia Vladimir Putin, anamsifia Vladimir, kwa hivyo Vladimir Putin ni mwanamke. Unaweza kumsifia mwanamke ba wewe ni mzuri, umependeza kwa sababu unamtaka. Anakaanza kumsifia Vladimir Putin. Vladimir Putin hapendi sifa, alisema yeye sio mtu wa kusifiwa sifiwa. Umeona, baadaye akaanza kumtukana matusi makubwa, ni mpumbavu. Lakini kuna kauli alizungumza Vladimir Putin akiwa anahojiwa na moja ya mwandishi wa habari, kwa nani ule? Ni Scott Ritter, nani ule? Sasa atakuwa ni Scott Ritter kama sikosei. Scott Ritter alienda mpaka Moscow. Nakumbuka Mwakilembe.
Nakumbuka ndio.
Na moja ya majibu ya Vladimir Putin alisema kwamba ni hivi, hata Trump akiingia madarakani hategemei kuona mabadiliko yoyote yale. Marekani ni ile ile, Marekani ni wale wale. Kwa maana ni kwamba ni vita ambavyo Trump anajaribu kuigeuza Ukraine kuwa fursa kwake kibiashara, anufaike na madini, yani kuwe na amani Ukraine ndiye anufaike kwa sababu ameshapoteza. Lakini Vladimir Putin anasema kwamba yeye ni malengo bado hajakamilika.
Sasa hakuna namna ambavyo Trump anaweza akafanya au akamshawishi Putin kwamba Putin asaini mkataba wakati malengo hayajakamilika bado.
Mhm.
Na malengo ni kwamba lazima Donbas yote iwe imeshachukuliwa yote. Na malengo ni kwamba alishawaambia kadri ambavyo Umoja wa Ulaya unavyozidi kuisaidia Ukraine ndivyo ambavyo yeye Vladimir Putin atazidi kuchukua Ukraine zaidi.
Mhm.
Sasa hivi vita vinaendelea kwa Kiev.
Mhm.
Anasema kuchukua Kiev. Kiev jimbo ambalo mkoa ambao aliuacha mapema sana mwaka 2022. Lakini sasa hivi anataka achukue na Kiev. Kwa maana ni kwamba lazima malengo kwanza yatimie, na malengo akishatimia ndipo Vladimir Putin ataweza kufikiria vinginevyo.
Mm.
Vladimir Putin anaangalia amani, angalii mikataba, angalii Trump, anaangalia malengo ambayo Kremlin imeyaweka tangu vita vianze.
Mhm.
Sasa huyu Trump yeye anaangalia, anakurupuka tu, anakimbiza kwa sababu Trump muda wake ni mchache. Trump pia madarakani mpaka mwaka 2000 na ngapi na 20 na akishafika mwaka tunapoingia mwaka 2020 na ngapi na 26, Trump anaweza kufikiria kuondoka madarakani.
Ndio.
Tumeelewa? Muda wake ni mchache, lakini Vladimir Putin yeye bado yupo pale anadunda, sababu ile nchi yeye ni kama vile India, yaani ile nchi iko chini ya Putin. Unaona? Na Putin amefanya Urusi kuwa na kuheshimika duniani, amefanya Urusi kuwa kubwa na yenye heshima. Nani kama Vladimir Putin ndiye pande la Urusi? Na Vladimir Putin yuko mpaka mwaka 2034 na kuendelea huko. Kwa Trump ajabu kutumia nguvu kubwa kumuhimiza mtu ambaye yuko madarakani bado. Na pia vile vile Putin anasema kwamba sisi tunaangalia malengo, hatuangalii porojo porojo, sisi tunaangalia malengo, je, yameshakamilika? Hiyo tukiangalia. Kwa Trump anaona kabisa wazi kabisa kwamba kitumbua chake kimeingia mchanga, kitumbua chake kimeingia mchanga. Naona kabisa wazi kwamba maslahi yake, madini yake yale ambayo amesaini hawezi kuchimba. Anaona wazi kabisa ahadi aliyokuwa ameitoa katika kampeni zake 2000 na kwa ya kwamba 2020 kwamba atamaliza tu kwa masaa 24, ahadi zake zimekwama. Anaona wazi kabisa kwamba heshima ya Marekani kiulimwengu, kijeshi, kiushawishi imeshuka. Kama Trump anashindwa kumshawishi Vladimir Putin kumaliza vita, kama Trump anashindwa kuishawishi China, kama Trump anashindwa kuishawishi India, kama Trump ameshindwa kuleta amani duniani, maana ni kwamba yeye Trump ni maana hamna kitu. So dunia kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa tulikuwa tunafikiri, juzi alizungumza kwamba watu wasifikiri kwamba Marekani, polisi wa Marekani ni polisi wa dunia nzima. Polisi wa Marekani sio polisi wa dunia nzima. Umeelewa? Wale tulikuwa tunaaminishwa kwamba kiranja wa demokrasia duniani ni Marekani. The prophet of peace duniani ni Marekani.
Mhm.
Lakini sasa hivi Trump anaangalia biashara zaidi. Sasa maana yake ni kwamba Vladimir Putin siku yani alimwambia wewe toa siku zako 50, iwe ni siku 12, iwe ni siku ngapi, vyovyote vile sisi hatuangalii matamshi ya kisiasa. Sisi sio wanasiasa. Sisi tunaangalia malengo yetu yametimia, hata malengo bado. Ndio maana vita vinaendelea. Kwa hata huyo Steve Witkoff, mjumbe ambaye ametumwa na Trump, hata akae huko wiki 3, malengo bado ya Urusi hayajatimia. Kwa Urusi ataingia kwenye mazungumzo ya amani pale ambapo malengo yakitimia. Bila malengo ndio tatizo kufanyika. Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu, Trump wale ni wajaja, anazunguka huku na kule, anazungumza huku na kwa sababu gani? Wao wanaangalia biashara. Kwa wanaweza kulazimisha usaini mikataba wanavyotaka wao, wanaangalia malengo.
Mm.
Na usifikirie barua kama labda hiyo, usifikirie mjumbe aliyetumwa Marekani kule Urusi, hii ni mara ya 5 naenda.
Mhm.
Huyo mjumbe huyo Steve Witkoff ambaye Trump amemtuma anaenda Urusi mara ya 5, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya 5. Sasa maana ni kwamba kama huyo Steve ameenda zaidi ya mara 5 kule, anakwenda kufanya, kwa sababu mtu ni kwamba hamna kinachofanyika pale. Wale watu, ile bunge la Urusi likishakaa, bunge la Duma, kamati ya usalama ikishakaa, wale watu wakishaamua mambo yao, hata hawawezi kubadilisha misimamo yao. Hao ndio Warusi. Tushazungumza, yani wao katika vita Mwakilembe hawawezi kubadilisha misimamo yao, hicho kitu hakipo. Umeona?
Mhm.
Mpaka malengo yafanyaje yatimie. Tuna historia ya Urusi kuanzia miaka ya nyuma katika vita vyao, vita vya kwanza vya dunia, vita vya pili vya dunia, walipambana mpaka kumtoa Adolf Hitler. Watu wamechoka, watu wamekufa, walipambana mpaka wakaenda mpaka Berlin, mpaka wakaamua. Yani wale watu Warusi wakishajiwekea malengo yao hawabadilishi malengo, hata ufanyeje, hata wapigie magoti, hawabadilishi malengo.
Mm.
Unaelewa? Nakumbuka ilikuwa anashambulia, hapo ilikuwa anashambulia unataka amani. Amani ipi? Na mtu wa kwanza kabisa ambaye anatakiwa apambane kutafuta amani ni Ukraine wenyewe.
Mm.
Sio Trump. Trump ni maslahi.
Mm.
Ameshasaini mkataba kwamba yeye atahakikisha kwamba huu mgogoro unakwisha. Trump ni maslahi na matakwa ya Trump kwa Urusi, Urusi hawezi kuyakubali. Matakwa ya Umoja wa Ulaya kwa Urusi hawezi kuyakubali. Maana yaani masharti Urusi hawezi kuona. Maana ni kwamba Magharibi ni michezo ya kuigiza.
Kiasi kwamba Trump kifupi ni kwamba dunia imemvuruga. Alifikiria kwamba hii dunia pengine itakuwa nyepesi, atafika tu, wewe acha vita, wewe acha vita. Mwisho wa siku imekuwa ni ngumu. Imekuwa ni ngumu, ndio maana unaona Vladimir Putin yupo tu anakula kuku kwa mrija ametulia kwa sababu malengo bado hajatimia. Kwa hiyo Mwakilembe, ni biashara ambayo Trump ameshaisaini na Zelensky ya kwamba atampatia hayo madini ya madini thamani ya bilioni 500, atachimba Marekani pale madini hayo, na baadhi ya majimbo pia Marekani amepewa pale, umeona. Lakini pia vile vile biashara na mambo mengine, lakini sasa mwisho wa siku ni kwamba hiyo biashara haiwezi kufanyika kama hakuna nini, kama hakuna amani. So umeelewa? Sasa hii biashara ifanyike lazima kuwa na amani. Na mwisho wa siku Trump yeye akamhakikishia Zelensky ya kwamba amani itakuwepo, mimi nitaongea na Vladimir Putin. Unaongea na Vladimir Putin wewe kama nani?
Mm.
Unaongea na Vladimir Putin ni kaka yako, ni dada. Yaani Putin ni kama nani? Sababu ukiangalia kwamba Trump ameingia madarakani juzi juzi tu hapa.
Mm.
Umeelewa? Anaongea na Putin kama nani? Putin anawajua viongozi wa magharibi jinsi walivyo na akili mbovu.
Mm.
Kwa sababu anawajua kabisa hawa watu ndio watu wa kwanza kuvunja hivi vita visingetokea.
Mm.
Nimewabembeleza kwa miaka 10, kwa miaka 20 na wabembeleza, jamani huku kuna shida moja mbili tatu.
Mm.
Aliyevunja mkataba wa kwanza wa Soviet mwaka 1961 uliosainiwa pale kwamba NATO isije kuwa sehemu ya mgogoro, mataifa ambayo yamezunguka Urusi ambao walikuwa ni wanachama wa USSR hapo mwanzo wasije kujiunga na umoja wa kujihami wa NATO wa magharibi, wameuvunja 96, 67, 65. Sasa anayevunja mkataba ni nani? Haya, katika issue ya Ukraine aliwaambia huku Ukraine wako Warusi wengi, asilimia 37 ni wa Ukraine wanaongea Kirusi, wanaona wanauawa, tuangalieni hili. Wakasaini mkataba wa Minsk 2005 wakauvunja. Anawafahamu vizuri, unaposaini mkataba na wa magharibi ni wepesi kuvunja pale wanapohisi kwamba maslahi yao hayapo.
Mm.
Kwa hiyo Putin anawajua vizuri sana hawa watu. Kwa hiyo Trump bado anahangaika, bado anahangaika, bado anaokota makopo. Lakini kwa Vladimir Putin Mwakilembe alishasema ya kwamba wao wanachokiangalia ni malengo yao katika uwanja wa vita, na malengo bado hayajatimia.
Ah, sawa bwana.